Mtazamaji, tumekuambia tunaendelea kukuletea kila tukio linaloendelea ndani ya siku 10 za kuwakabidhi ndugu zetu familia 644 nyumba za Magomeni Kota. Hapa tunaye mwenyekiti wa wale ndugu zetu 644 ambaye atazungumzia namna zoezi linavyoendelea, lakini je, wanaridhishwa na utaratibu mzuri wa TBA? Atatuambia hapa. Kwa faida ya umma, karibu ujitambulishe.
Naitwa George Abel, mwenyekiti wa wakazi Magomeni Kota. Kwanza tunawashukuru TBA, wametuandalia utaratibu mzuri juu ya kukabidhiwa funguo au wakazi 644 na zoezi linakwenda vizuri. Tumeanza jana ambapo wakazi 100 wamekabidhiwa nyumba zao na leo tunaendelea hivyo na kesho na kesho kutwa mpaka watu wote 644 ambao watakuwa wamekabidhiwa nyumba zao. Kwa hiyo tunaishukuru sana taasisi ya TBA, imefanya kazi kubwa, hakuna usumbufu. Unachotakiwa kuja wewe mkazi wa Magomeni Kota ambaye listi yako haijapangwa, labda utakuja kesho, kesho kutwa, basi uje na kitambulisho ambacho kinasoma katika ule mkataba wako wa awali. Ukija hapa utaonyeshwa nyumba yako, utajaza fomu, utakagua kuna maji, umeme, utawasha feni. Baada hapo unapewa funguo wako unaondoka nao kwa ajili ya maandalizi ya kuhamia. Kwa hiyo zoezi hili limekwenda vizuri sana, tunashukuru taasisi ya TBA na uongozi mzima kwa kazi kubwa walioifanya. Naam.
Wewe ni mwenyekiti wao, pengine wanapokuja na kuziona hizi nyumba furaha zao zikoje?
Furaha ni kubwa kwa sababu hili swala lilikuwa na sintofahamu. Ndani ya miaka 10 eneo hili lilikuwa nyumba zimevunjwa na tutajengewa lini siku fulani, mambo yalikuwa mengi kidogo, lakini leo hii nyumba zimekwisha. Tunashukuru, na aliyokuja hapa haamini kinachotokea. Aamini mama aliyoyafanya. Ameyafanya makubwa mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewawezesha kilio chao kile ambacho miaka 10 walikuwa wanalia namna gani watapata nyumba hizi, leo wanapata na wanakabidhiwa funguo, na nadhani watu wote wamekuwa mashuhuda katika hili. Tunashukuru sana serikali. Naam.
Zoezi linaendelea. Kwa yule ambaye hajafika hapa na anafahamu kabisa kwamba ratiba yake inasema pengine siku fulani kuja, unamwambia nini?
Kwanza tumeandaa utaratibu mzuri kwa sababu kutokuleta kuchanganyana. Tunakwenda na watu 100 100, watu wote tutawapa taarifa, lakini kikubwa waje na document, yani kitambulisho, aidha chakula, passport au leseni ambayo inasoma jina ambayo lipo katika ule mkataba wake. Baada ya hapo anakuja anajaza fomu maalum ambayo atakutana na maafisa wa TBA. Baadaye anapelekwa katika nyumba yake, anakagua, ikiridhika kwamba nyumba yake iko safi, kila kitu kipo safi, anakabidhiwa funguo yake kwa ajili ya aanze taratibu za kuhamia. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri kwa kweli.
Mtazamaji, mahojiano haya yanafanyika kwenye bustani nzuri kabisa ambazo zimetengenezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Bana, bustani unazionaje hizi?
Kwa kweli unajua inafika kipindi jana wakati ndio watu wanaingia kwa mara ya kwanza kukabidhiwa funguo, alikuwa watu wanagalagala hapa katika eneo hili, ile shauku, mandhari, unajua kiukweli kabisa serikali imetufanyia mambo makubwa sana. Hatukuishi katika mazingira haya, sasa tunakuja kuishi katika mazingira haya. Na mimi nataka niwahakikishie Watanzania wote ni kwamba Magomeni Kota ndio itakuwa chuo cha mafunzo. Watu watakuwa wanakuja kujifunza. Serikali imetuenzi, imetupa nyumba hizi nzuri, imetengeneza mazingira mazuri. Sasa jukumu letu sisi kujipanga na kuhakikisha kile tulichopewa na serikali basi kinakwenda vizuri. Lakini tunaamini kabisa na tumetoa semina elekezi na taasisi ya TBA imetupa semina elekezi kuhakikisha maeneo haya tunayatunza na kuyaenzi milele, yani siku zote za maisha yetu.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hii ni kazi nzuri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Leo ni siku ya pili. Wewe mwananchi ambaye una ratiba ya kufahamu kwamba unakuja kukabidhiwa nyumba, njoo na kitambulisho chako aidha cha kupiga kura ama cha taifa ambacho kinasoma jina lako lililopo kwenye ule mkataba. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni Ijue TBA.